Uhondo wa milele.
Check check. E jamaa, hii mikrofoni ni yangu wewe. Piga shut up kimya, isiwe kesi, usifosi tufanane wewe. Wanae, bad boy, bad boy, kweli ma bad boy kiboko. Amekiamsha tena mzee baba. Ala, wakanitagi chama la wambea ankali eti mzee baba msanii Timmy Tidat, ukame umemzidi mzee baba. Uwi, inasemekana eti mzee baba wakati wakishoot ngoma yao mpya na Brown Mauzo inaitwa Wote Wazuri, mzee baba Timmy akalemewa na uzuri wa video vixen wakiwa set, akaanza kushusha mkono, kushusha mkono hadi kwenye tunda lake mzee mama. Mzee mama ikamlazimu amtie kofi mzee baba, wewe wacha.
Halo?
Timmy.
Ni nani?
Ashe ndugu yako hapa Ankali kutoka Milele mzee baba.
Usiniulize swali hazi make sense.
Hizi zina make sense za leo mzee baba, usipaniki kabisa.
Ama watu wache tu.
Kidogo tu mzee baba, ya leo kidogo ina make sense mzee baba. Kale ka video kako kale mzee baba, hii ngoma yako mpya hii. Tumeona ile video kadogo kale kamiliki mzee baba, waambia tuko nayo ile, ukipeleka mkono sijui wapi kwa ule dada.
Hakuna kitu kama hiyo yenye ili happen. Hiyo ni timu ya Brown waliedit hiyo video na ikakuwa itoke hivyo sababu ya their own personal benefit.
Kwa hiyo si wewe, lakini si ulifanya hivyo mzee baba?
Sikufanya, tulikuwa tumemshika kiuno, tulikuwa pale ndani, tulikuwa tuna shoot. Sasa hao walikuwa na shoot nini na nini mambo yao, lakini sasa the whole team yenye ilikuwa pale hivyo ndani ilikuwa ni team ya Brown Mauzo. Sasa mimi kuangalia angalia baadaye nimeambiwa kwamba kulikuwa na walikuwa wanajua hiyo mchongo mzima. Sasa hivyo ndo vile kuko.
Lakini ule si ni mkono wako ule, nani Timmy, ule mkono wako kabisa una nani nani pale, afu ukatolewa na ule dada. Halo. Timmy.
Umesikia mali nikisema imeeditiwa hiyo?
Kwa hiyo imeeditiwa, kwa hiyo ule si mkono wako, mkono wako haukufika kabisa kule, ni hapa kwenye kiuno tu.
Haikufika bana.
Timmy. Hivi Timmy, unajua waambia wakasema kwamba Timmy ni kwa sababu yuko single sana, so ako na ile hamu hamu fulani hivi.
Wakina nani wanasema wewe ama watu?
Wambea si unawajua tu Timmy tena wale watu.
Video yenyewe muonekano wa demo ngapi?
Mmoja. Nimeona mademo alikuwa kadhaa, lakini ulikuwa umemkamata mmoja pale tight.
Okay. Sasa umeshauliza swali nimekujibu ama kuna ingine?
Kuna ingine mzee baba. Hivi Timmy uko single mzee baba?
Unajua last time ukiniongelesha nilikwambia vipoa kwamba mimi maisha yangu ya mapenzi inafaa kwetu chini ya maji vizuri, maana hiyo si maisha ya public. Maisha ya public ni maisha ya muziki na product yenye nawapatia, performance, merchandise, hizo vitu.
Oh. Lakini Timmy wewe bad boy wewe bad boy sana.
Hiyo ni nyinyi ndio mnasema. Hiyo ni nyinyi ndio mnasema, sijawahi jua kitu kama hiyo.
Warembo wanalia Timmy, Timmy bad boy, bad boy Timmy.
Hapana bana, msiniharibie jina bana.
Oh, kwa hiyo wewe uko na mtu mzee baba, ni kumficha tumemficha confidential.
Sijaficha mtu, niko kwenye mahusiano ambayo iko serious.
Oh.
Kama tu watu wengine. So vitu kama hizo sijui, watu ambao wanataka tu kuniharibia mambo yangu sababu hata naona kama unaweza kumuuliza Brown inaweza kuwa poa.
Sasa huyu shemeji hajakasirika kabisa, huyu shemeji yako confidential ambayo umemficha. Hajaiona hiyo clip mzee baba? Timmy.
Asante bro, baadaye.
Naitwa Ankali Ray, hasta la vista.
Uhondo wa milele.